Siku nyingine tunakutana mpenzi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo katika kipindi chako bora cha afya jamii, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuyajua mambo kemkem ambayo yanayohusu afya yako. Na leo pia tumekutana katika kipindi chetu ili niweze kukufahamisha mambo mazuri, mambo ya msingi kwelikweli uweze kuyafanyia kazi katika maisha yako ya kila siku. Leo tutajadili kuhusiana na tatizo la udumavu kwa watoto. Mimi ni mzazi, wewe pia ni mzazi ambaye unanifuatilia, lakini inawezekana wewe ni mtoto na lipo tatizo la udumavu kwa watoto, na inawezekana ufahamu tatizo hili linasababishwa na nini, lakini unaweza likadhibitiwa kwa njia zipi. Kwa yote haya utayafahamu hapa kupitia Afya Jamii siku ya leo. Mimi ni Othman Suleiman, tafadhali ungana nami kwenye safari hii mpaka tamati yake. Leo nimefika hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila na nimekutana na Arafa Erasto Mkumbo ambaye ni mtaalamu wa lishe katika hospitali hii ya Taifa Muhimbili Mloganzila ili tuweze kuzungumza kuhusiana hili tatizo la udumavu kwa watoto. Arafa, karibu sana kwenye Afya Jamii ya ITV.
Asante sana, nashukuru kuwa na wewe.
Naam, tunamwambia leo mtazamaji kuhusiana na tatizo hili la udumavu kwa watoto. Pengine kwa kuanza tu, udumavu ni nini?
Udumavu ni utapiamlo wa muda mrefu ambao huwapata watoto hasa wakiwa chini ya umri wa miaka 5. Udumavu pia unatokea kipindi cha siku 1000, ambazo hizi siku 1000 ni kuanzia ujauzito mama anapokuwa mjamzito hadi mtoto anapofikisha umri wa miaka 2. Kama lishe haitakuwa sio sahihi mama anayopata kipindi atakapokuwa mjamzito, na mtoto akizaliwa miezi 6 ya mwanzo kama lishe yake haijakuwa sahihi, miaka 2 pia hadi kufikisha umri wa miaka 2, hichi ndio kipindi udumavu unatokea. Kwa mfano, watoto wote ni wana umri wa miaka 5, wamezaliwa katika mazingira sawa, lakini huyu mtoto mmoja huyu amekuwa vizuri, ina maana lishe yake ilikuwa iko nzuri, kakua vizuri, urefu unastahiki, hata muonekano wake unaonekana amechangamka. Lakini huyu mtoto mwingine ambaye anaonekana kama ana miaka 2 pia ana miaka 5. Kwa hiyo kwa lishe pungufu ambayo alipata kuanzia ujauzito wa mama yake hadi kuzaliwa miaka 2, kipindi hichi ambacho lishe ikiwa duni mtoto anapata udumavu, ina maana lishe yake ilikuwa mbaya, ndio maana tumepata haya matokeo. Na kwa bahati mbaya udumavu unarekebishika tu ndani ya hizi siku 1000. Tofauti na hapa, mtoto kama atakuwa ashadumaa ndani ya hizi siku 1000 atakuwa na huo udumavu. Takwimu zinaonesha udumavu bado ni tatizo hapa nchini. Takriban asilimia 34 watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5 wana udumavu. Ina maana kwa maana nyingine watoto 3 kati ya watoto 10 wana udumavu. Kwa hiyo tatizo bado ni kubwa, bado tunahitaji tufanye juhudi mbalimbali ili kutokomeza kabisa ili tatizo. Pia tunahitaji sasa kujua kwamba mtoto wetu ana udumavu. Tunaweza kujua mtoto wetu ana udumavu, mfano mtoto ambaye yuko ndani ya hichi kipindi cha miaka 5 anakuwa anapata homa za mara kwa mara, kwa sababu pia dalili zake inapelekea huyu mtoto kupungua kinga ya mwili. Kinga ya mwili ikiwa chini, mtoto anapata homa za mara kwa mara. Mtoto anakuwa hapati yale makuzi mazuri, maendeleo yake ya ukuaji yanakuwa yako hafifu, uoni hafifu, ngozi inakuwa ngumu pia, na mwili kukosa nguvu, na kimo chake kitakuwa ni tofauti kati ya watoto ambao wana umri sawa na huyu mtoto mwenye udumavu. Ndugu watazamaji, kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea watoto kupata udumavu. Sababu ya kwanza ni lishe duni. Hii lishe duni ambayo inatokea katika hichi kipindi cha siku 1000 nilivyosema, kuanzia ujauzito, mama kama atakuwa anapata lishe duni katika hichi kipindi cha ujauzito, hajaenda kliniki mapema mara tu ya kujua kwamba yeye mjamzito, hatumii dawa za kuongeza damu, dawa za minyoo, wala dawa za kuzuia malaria. Hizi pia ni sababu ambazo zitaenda kupelekea, zinamweka huyu mama kupata hatari ya kuja kuzaa mtoto ambao ana udumavu. Lakini pia huyu mama kutokula mlo kamili. Unakuta mama mwingine badala ya kula mlo kamili, yeye labda chips, akiamka chips yai, jioni chips yai, mimba yake wanasema mimba yangu inapenda chips. Kwa hiyo unakuta hivi vyakula anavyokula havina virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo mtoto hapati virutubisho ambavyo vinastahili kwa ajili ya maendeleo yake. Lakini pia sababu zinaendelea baada ya kujifungua huyu mama, kama yule mtoto hakunyonyeshwa maziwa ya mama tu ndani ya miezi 6, na pale baada ya miezi 6 mtoto akaanzishiwa vyakula vya nyongeza, alikuwa anapewa labda aina moja tu ya chakula, mfano labda uji tu ambao ni wanga tu pale tunapata. Idadi ya milo ya mtoto, unakuta mtoto ana miezi 7, 8, ana mwaka anakula labda mara 3 kwa siku kama vile mtu mzima.
Kwa pia idadi ya milo ikiwa iko pungufu ambayo ni chini ya 5 itaweza kupelekea mtoto kupata udumavu. Alafu kuna kiasi cha chakula. Labda mama anampa mtoto hata kama inakuwa labda ina virutubisho vyote, lakini bado kiasi kile ni kidogo. Ama mtoto ana umri wa mwaka mmoja analishwa na watoto ambao wana miaka 5 ama 4 katika sahani moja au sahani ya familia, baba mama wote wanakula katika sahani moja. Huyu mtoto mdogo unakuta yeye kala tu kiasi kidogo, lakini ndugu wazazi wakawa wanajua labda amekula. Kwa unakuta mtoto anapata chakula hafifu ambayo itapelekea kuwa na virutubisho kidogo. Lakini pia kuna changamoto zingine za umaskini. Saa zingine wananchi, wazazi wameshaelewa umuhimu wa kupambana na utapiamlo na wafanye nini sasa, lakini unakuta labda kipato kidogo, hawawezi kununua vyakula ambavyo vinastahiki kwa ajili ya mtoto. Pia kuna masuala ya elimu duni. Watu hawana uelewa katika masuala ya lishe au mimba za utotoni. Mtu bado ni mtoto ana miaka 12, 15 ana ujauzito, kajifungua, ambao anakuwa yuko katika hii hatari ya kuwa kupungukiwa na virutubisho mbalimbali. Pia hata ule uwezo wa kumtunza yule mtoto unakuwa bado ni mdogo. Mazingira machafu ama uchafu kwa ujumla inaweza kupelekea mtu kupata utapiamlo watoto. Mfano, mazingira yakiwa ni machafu, ina maana kutapelekea kupata magonjwa ya kuambukiza kama vile kuharisha, kipindupindu, ambao hata kama mtoto analishwa virutubisho vya kutosha, kwa sababu anaharisha, vile virutubisho vitakuwa tu vinapita, ambavyo vinapelekea mtoto kuwa na upungufu wa virutubisho baadhi. Jambo lingine, kujifungua bila mpangilio, kujifungua mara kwa mara. Mama mwingine watoto wake wananyonya labda mwaka tu au mwaka na nusu au miezi 8, ashakuwa na ujauzito mwingine. Kwa pia mpangilio mbaya huu wa kujifungua mara kwa mara kunapelekea mtoto kupata utapiamlo, kwa sababu muda mdogo kabisa wa mtoto kunyonyesha ni miaka 2. Kwa anatakiwa miaka 2 ananyonya huku anapewa vyakula. Kwa pia kuwa na mpangilio mbovu katika kujifungua kunapelekea mtoto kupata utapiamlo. Swala lingine ni usawa wa kijinsia kuwa chini. Mfano, kwa jamii zetu za Kitanzania ama Afrika, malezi yanaonekana ni ya mama tu. Saa zingine huyu mama hana elimu ama hana support, hata kama anataka kumpa kweli mtoto chakula ambacho ameshauriwa labda na mtoa huduma, lakini baba hatoi support. Watu wa familia pale, labda mama, shangazi, hawaoni umuhimu wa kumpa sasa kipaumbele huyu mtoto ambaye anahitaji virutubisho vya kutosha ili akue vizuri kimwili na kiakili. Sababu zingine ambazo zinaweza zikapelekea utapiamlo ni magonjwa. Labda mtoto kazaliwa na shida fulani ama ugonjwa fulani, anakuwa anapata shida katika ulishwaji, ama wale watoto ambao wamezaliwa na matatizo, haezi hata chakula, hata akipewa vyakula vina virutubisho unakuta bado uwezo wa mtoto kula bado ni mdogo. Kwa pia inaweza ikapelekea mtoto kupata udumavu. Madhara ya udumavu. Mtoto akiwa na udumavu anapata madhara mbalimbali. Kuna madhara ya muda mrefu na madhara ya muda mfupi. Kwa madhara ya muda mfupi, mtoto anaweza akawa anapata homa za mara kwa mara, mtoto maendeleo yake yanakuwa yako hafifu, kutembea, kuzungumza, pia uelewa unakuwa uko wa chini ukilinganisha na watoto ambao wako na umri sawa. Kinga ya mwili kushuka, uoni hafifu na ngozi kuwa na magamba, yani ngozi inakuwa kavu. Madhara ambayo mtoto anaweza kuyapata ya muda mrefu ni pamoja na uelewa mdogo darasani. Saa zingine hata mwalimu ameelekeza kitu ambacho angekuwa hana utapiamlo angeweza kuelewa kwa urahisi, yeye unakuta anapata changamoto katika kuelewa. Alafu pia itakuja kupelekea baadaye hata kuwa na kipato hafifu, kwa sababu huyu mtoto anakuwa tayari amedumaa, akili yake haiwezi kukopi na mazingira. Kwa hiyo unakuta hata kipato kinaweza kikawa hafifu na baadaye kukawa na umaskini katika mzunguko wa maisha ya ule mtoto. Kwa haya pia ni madhara ya muda mrefu ambao tunaweza mtoto akayapata kama ana udumavu.
Asante sana Arafa Erasto Mkumbo, mtaalamu wa lishe kutoka hapa Mloganzila kwa maelezo. Lakini nikurudishe nyuma kidogo, ulizungumza awali kwamba udumavu huu unapompata mtoto ni nadra sana kuweza kuudhibiti, kwamba mtoto akishaupata kashaupata. Lakini pia ukasema kwamba unaanzia ndani ya zile siku 1000 za makuzi ya mtoto akiwa tumboni. Ili mama asijifungue mtoto mwenye udumavu, anatakiwa awe katika mazingira gani katika zile siku 1000?
Asante, nashukuru sana. Ni kweli udumavu mtoto akiupata hauwezi kurekebishika kamwe.
Kama hizi siku 1000 zitakuwa zimepita. Na hizi siku 1000 tumesema ni kuanzia ujauzito hadi mtoto anapofikia umri wa miaka 2. Katika ujauzito sasa huyu mama anatakiwa afanye nini ili kupambana na hili tatizo la udumavu? Lazima huyu mama mara tu ya kujua kwamba yeye ni mjamzito aende kliniki. Kule atapata maelekezo mbalimbali ya namna ya kulea mimba yake, lakini pia aendelee kuhudhuria mahudhurio yake yote ya kliniki hadi atakapojifungua. Lakini katika hichi pia kipindi cha ujauzito lazima huyu mama ale mlo kamili, mlo ambao una virutubisho vyote. Tunasema pia mlo mchanganyiko. Mfano katika kundi la wanga, kwa kuna chakula anapata, chukulia labda kuna ugali hapo, leo anakula ugali. Wanga tumepata ugali. Kundi la protini labda tumepata dagaa hapo. Kundi la mboga mboga, mboga yoyote ya majani ambayo inapatikana kulingana na mazingira yako, matunda na tunda lolote ambalo linapatikana katika yale mazingira yako, na maji ya kunywa. Huu ndo mlo kamili, na kwa sababu tumepikia mafuta ndo kabisa inakamilisha ili kundi la emini, huu tunavyosema mlo kamili ama mlo mchanganyiko. Hichi ndo chakula mama mjamzito inabidi awe anakula. Kwa katika kila kundi lazima kuwe kuna chakula amekula. Si mfano unakuta mama mwingine anakula chipsi yai, chipsi soda, akiamka chipsi yai, anasema mimba yake inapenda mayai sana. Hapana, lazima ule mlo kamili. Hata kama ni chipsi, tengeneza nyumbani wewe mama mjamzito, chipsi zako kaanga, una uhakika mafuta yako labda ni ya alizeti, sio mafuta ambayo yamepikiwa mara kadhaa mara kadhaa. Chipsi zako hizo hapo, mboga yako ya majani umepika pale, una maharage yako au samaki, una tunda lako, huu unakuwa ni mlo wako kamili we mama ambao ni mjamzito. Lakini si unakula chipsi mshikaki, huu mlo unakuwa bado haujakamilika. Na labda unakula soda, soda haina kirutubisho chochote ambao kitakusaidia wewe na mtoto wako. Kwa hiyo ni lazima huyu mama pia ale mlo kamili. Huko unakoenda kliniki kuna dawa unapewa za kuongeza damu. Fefo, lazima pia hizi dawa uzitumie. Saa zingine wamama wanapata changamoto, labda anasema siwezi kunywa sababu nasikia kichefuchefu. Inabidi utumie mbinu ambazo zitakufanya unakunywa hizi dawa. Mfano unaweza ukaweka kwenye tonge la ugali ama kwenye chakula unachopenda labda ndizi, lakini uhakikishe umekunywa hizi dawa za kuongeza damu kwa sababu zitasaidia maumbile ya mtoto, lakini pia we mwenyewe kutopungukiwa na damu. Kunywa dawa za minyoo, kula dawa za SP za kuzuia malaria. Usafi pia lazima uwepo katika mazingira yako, vyakula unavyokula na mazingira, kwa sababu kama vyakula vitakuwa si salama ama maji vitakupelekea wewe uharishi. Hata kama utakula mlo kamili, bado vile virutubisho ulivyokula vitatoka kwa njia ya takamwili. Kwa hiyo lazima pia mazingira yako yawe safi. Lakini pia lazima tunasema usawa wa kijinsia uwepo. Wa baba hapa lazima na nyie mplay part. Mke wako mjamzito lazima apate muda wa kupumzika, lazima huyu mwanamke apate virutubisho alivyoambiwa, hata kliniki uende, ili yale mazingatio anayopewa baba nao uwe unayajua, ili kuokoa hii familia yenu ije kuwa familia ambayo ina furaha, familia ambayo ina afya. Kwa hiyo pia wababa hapa lazima washiriki kumpumzisha mama na kazi. Wengine unakuta mama ndo mzalisha mali wa kulima, kuchota maji, yeye stress. Baba mwingine mama akishakuwa mjamzito anahama. Kwa kidogo wa baba hapa to play part kidogo ili kuwezesha kutokomeza udumavu na kuwa na familia ambayo ina afya na usawa, hata mama anakuwa ana furaha na katika ile mimba yake.
Kuna tofauti gani kati ya udumavu na kwashakoo?
Udumavu ni huu ambao leo tunauongelea, unaathiri zaidi kimo, muonekano wa mtoto au mtu na maendeleo ya ukuaji wa ubongo. Lakini kwashakoo ni tatizo ambalo linaweza pia kurekebishika. Linaweza likawa lina saini ambazo zinafanana lakini lenyewe linarekebishika, lakini kwa udumavu haurekebishiki.
Unavyodhani jamii ina uelewa juu ya tatizo hili la udumavu tunalozungumzia hapa?
Uelewa bado ni mdogo, japo serikali, wadau wameshafanya jitihada mbalimbali ambao hata tunaona mitaani kuna miradi mbalimbali ikihamasisha uelewa wa masuala ya udumavu, namna ya kuyarekebisha na jamii ifanye nini. Lakini bado tuna safari kidogo ili tupate ile asilimia ya 0, hii asilimia 34 iishi.
Kama nimekuelewa vizuri, awali ulizungumza kwamba mtoto mwenye udumavu hata uelewa wake shuleni unakuwa mdogo. Mwisho wa siku tunapata mtu ambaye, na tunaelekea kwenye Tanzania ya viwanda, kwa hiyo unaweza tukawa tusiwe na wazalishaji wazuri kama kutakuwa na watoto wengi wenye udumavu. Pengine nini mwarobaini wa tatizo hili ili tupate wazalishaji wazuri katika viwanda ambavyo tunaviendea?
Mwarobaini lazima tuendelee kuelimisha jamii, lakini pia jamii ikubali kubadilika. Kama hizi ambazo tunasema nini tufanye wakati wa ujauzito, basi jamii nzima tukianzia na wazazi, mama, baba, mama, shangazi, wote tushirikiane katika kukomboa taifa letu, tupate vijana ambao watakuwa na weledi na uelewa na watakuwa wamekuwa vizuri mwili na akili.
Ipo elimu ya ndoa kwenye jamii, lakini pia ipo elimu ya uzazi kwenye jamii. Na hapa nadhani ndio tunaelekea zaidi kwenye elimu ya uzazi. Kwa nini nyinyi wataalamu wa lishe hamtoi elimu ya uzazi kabla watu hawajapata ujauzito, wapate kufahamu wakati unakwenda kupata ujauzito unatakiwa uishi hivi, una mazingira haya, ule hiki, usile hiki? Kwa nini hili limekuwa tatizo kwa wataalamu wa lishe?
Kama hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, kitengo cha lishe, tuna mkakati wa kuanza kuwafikia vijana ambao wako katika umri wa kuzaa, wakaelewa umuhimu wa lishe hasa katika kutokomeza masuala ya udumavu, kwa sababu tumeona yanatokea katika hizi siku 1000. Kwa hiyo kama vijana watakuwa na uelewa ambao wanaelekea kuwa wababa, wanaelekea kuwa wamama, tunategemea kupata taifa ambalo litakuwa na zero udumavu.
Umesema mtoto mwenye udumavu hata uelewa wake unakuwa mdogo kwenye jamii na ubongo wake haufanyi kazi vizuri. Lakini inawezekana mwalimu shule anampiga mtoto wake au mzazi anampiga mtoto wake bila kujua kama mtoto huyo ana tatizo la udumavu. Unawaambia nini sasa wazazi kuhusiana na hili tatizo la udumavu?
Asante ndugu mtangazaji, lakini moja kati ya mikakati yetu tunataka kufikia pia mashule. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sisi kuzungumza na walimu, walezi, kwa hao watoto ambao tayari wana udumavu, waende nao taratibu. Si lazima huyu mtoto akapata A ama B. Kwa hiyo waendelee kuwa cancel taratibu taratibu, na kwa sababu pia wanakuwa na uelewa mdogo, kwa hiyo wataweza kujifunza vitu vingine hasa vya vitendo au hata kuelewa tu kidogo kidogo kuliko kumforce kupata A ama alama za juu zaidi.
Mtoto mwenye tatizo la udumavu huwezi kumpima kwa damu, kwa maana vipimo vya kawaida, ni kwa muonekano wake tu. Lakini mwanzo ukasema ufupi ni moja kati ya kigezo, kwa maana dalili. Ni kweli kila mtu mfupi ana udumavu?
Si kila mtu mfupi ni mdumavu, kwa sababu pia haya mambo yanatokea na familia. Unakuta labda familia fulani genetic, yani wanakuwa ni wana ufupi, lakini pia hatutampima tu kwa ufupi, tutapima pia uwezo wake wa kudadambua mambo.
Pengine tusaidie mtu mzima ambaye ana udumavu akakutana na mtu mzima mwenzake mwenye udumavu, wakaoana, wakizaa mtoto lazima atakuwa na udumavu.
Udumavu kwa bahati nzuri haurithiwi kama wazazi watachukua initiative za kuzuia ili tatizo, mfano kuanzia hizo siku za 1000 wakazifanyia kazi, kuanzia ujauzito mama anapokuwa anapata, wakafata zile taratibu zote ambazo mama anatakiwa, lishe, kwenda hospitali, kliniki, kusaidiana katika malezi, mtoto anapoanzishiwa vyakula vya nyongeza pale, wakafata lishe inavyotakikana kwa mtoto, hizi siku 1000 wakazitumia vizuri, kwa hiyo hawataweza kuambukiza kizazi chao kinachofuata. Kwa maana nyingine unaweza ukarekebishika kabisa na ukakoma, jamii inayofuata ikaendelea kuwa jamii ambayo haina udumavu.
Ili kuepukana na jamii kuwa na vizazi vyenye udumavu, pengine wewe kama mtaalamu wa lishe unaishauri nini sasa jamii ambayo inafuatilia kipindi hiki kwa sasa?
Na shauri jamii kufuata zile taratibu zote ambazo zinastahiki hasa katika hichi kipindi cha siku 1000 ili kupambana na udumavu. Kama tulivyokwisha kuona, mama akiwa mjamzito, tumeshaelezea nini afanye, aende kliniki, mlo wake lazima uwe kamili, baba kushiriki katika malezi, kupumzika. Lakini pia baada ya kujifungua mama lazima ahakikishe hii miezi 6 ya mwanzo mtoto amenyonyeshwa maziwa ya mama pekee, hajapewa kitu chochote hata maji. Na kukamilisha hili lazima awe na mpango mkakati, mfano mambo ya kukamua maziwa, akamue maziwa kwa sababu maziwa yanakuwa salama masaa 6 yakiwa kwenye joto la kawaida, hajawekwa kwenye friji, masaa 24 yakiwa kwenye friji, masaa 72 yakiwa kwenye freezer. Lakini mtoto anyonyeshwe ziwa moja kwanza kabla hajapewa ziwa jingine, ili yatoke yale maziwa ya mwanzo ambayo yanakuwa yana maji na yale maziwa mazito kabisa ndo ambadilishe ziwa. Usafi uzingatiwe, mama na mtoto na mazingira yao. Mtoto apate chanjo ambazo anahusika. Kwa mama ni muhimu kufuatilia chanjo za mtoto zote ili mtoto ajikinge na maradhi mbalimbali. Mama apate vitamini A.
Na aendelee kula mlo kamili. Zile imani za kusema ana diet, kudiet hakuruhusiwi baada ya kujifungua hadi mtoto anapofikisha angalau miezi 9, ndio mama unaweza ukasema una diet. Na kunyonyesha tu ni njia nzuri sana ya kupungua mama. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ukijifungua, ukinyonyesha tu vizuri ndio njia nzuri mojawapo ya kupungua uzito kulikoni kumwanzishia mtoto vyakula vya nyongeza. Ama baada ya miezi 6, vitu ambavyo vinatakiwa kufanya kwa wazazi, walezi na jamii ambao wanamzunguka mtoto ambao yuko ndani ya siku 1000, ni lazima yule mtoto aanzishiwe vyakula vya nyongeza, kwa sababu maziwa tu ya mama peke yake yanakuwa hayatoshelezi mahitaji yake. Na huu mlo anaoanzishiwa mtoto lazima uwe pia mlo mchanganyiko. Mambo ya kumpa mtoto aina moja ya vyakula, jamani, tunaomba jamii iepuke nao, kwa sababu inakuwa inamfanya mtoto asipate virutubisho vya kutosha. Mfano, hata kama ni unampa mtoto wako uji, basi uji ule uwekwe angalau soya katika matayarisho yake, iwekwe karanga au mafuta. Na si lazima tu ukampa mtoto uji, mtoto anaweza akala hata maboga, nyama yako ya kusaga ama ya kubonda bonda, ama ni samaki, yani kundi la protini lazima liwepo katika chakula cha mtoto. Mboga ya majani ambayo imesagwa ama imeblendiwa iwekwe katika chakula cha mtoto na mafuta. Milo ya mtoto lazima iongezeke, mtoto asile kama mtu mzima milo mitatu miwili, angalau milo 5 kwa siku. Kiasi cha chakula lazima uhakikishe mtoto wako anakula kiasi ambao angalau anaweza akashiba. Usimchanganye katika sahani moja mtoto mdogo na watoto wengine wakubwa, kwa sababu hata kula sawa na wale watoto. Ama kwenye familia unakuta familia zingine wanakula kwenye sahani moja, mtoto yule mdogo hataweza kushiba kama wale watu wengine, na mama walezi wanaweza wakajua wameshakula hawa, lakini kwa sababu kala kwenye grupu, mtoto mdogo unakuta yeye amekula kwa kiasi kidogo. Lazima mama aendelee kuhudhuria kliniki, na kama anaona tatizo kwa mtoto wake, labda kilo zinashuka, awaripotie wale watu wa huduma ili apate ushauri wa kilishe, chanjo zote mtoto apate, usafi. Na hichi kipindi kwa sababu mtoto anakuwa anaweza kutambaa na kuokota vitu mbalimbali, ni kipindi ambacho unaweza kukuta mtoto anapata homa za kuharisha ama maradhi mengine ya njia ya kuambukiza kama kipindupindu. Kwa hiyo ni vizuri usafi wa mazingira, mwili na mazingira ya mtoto anapocheza yawe ni masafi.
Mtazamaji, huyo ni Arafa Erasto Mkumbo ambaye yeye ni afisa lishe kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, na leo kama ambavyo umefuatilia akizungumza kuhusiana na tatizo hili la udumavu kwa watoto. Mengi ameweza kuyazungumza, lakini naamini kwa zaidi ya 100% kila mzazi anatamani na anataraji kuona mtoto wake anakuwa katika makuzi yaliyokuwa bora, makuzi yaliyokuwa sahihi. Na ili uweze mtoto wako akue katika makuzi sahihi, ni vyema ukafuata taratibu ambazo zinaelekezwa na wataalamu. Zingatia zile siku 1000 za makuzi ya mtoto, na siku hizi 1000 ni tangu mimba inatungwa mpaka mtoto anafika umri wa miaka 2. Pale mzazi, kwa maana baba na mama, ni lazima mshirikiane vizuri kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri kwa mtoto ambaye yuko tumboni, akue vizuri akiwa tumboni, azaliwe akiwa vizuri, lakini pia baada ya kuzaliwa atakiwa anyonye maziwa halisi yale ya mama kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo mfululizo bila kuchanganyiwa na kitu chochote. Udumavu ni tatizo kwenye jamii yetu, kama ambavyo imeelezwa hapa madhara ya udumavu. Uelewa wa mtoto unakuwa mdogo, lakini ubongo wake unakuwa hafifu hata wakati wa kufikiri baadhi ya mambo. Na kama ambavyo unajua, tunaelekea kwenye serikali ya viwanda. Tunataraji kuwa na wataalamu wengi, tunataraji kuwa na mainjinia, tunataraji kuwa na madaktari, tunataraji kuwa na watu ambao wenye uwezo wa kufanya kazi katika kada tofauti tofauti. Lakini kama watoto wao watakuwa na udumavu, bila shaka huko hatuwezi kufikia. Ni matumaini yangu yote ambayo yamezungumzwa hapa utakwenda kuyafanyia kazi. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki, lakini pia nikutakie siku njema. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman, asanteni na kwaherini. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.